Tumefikia sasa katika hitimisho ya kozi yetu ya ufuasi, na sijui ilivyo na safari. Wakati unafika mwisho ni kama unajisikia ungependa kuendelea na kuendelea. Mimi kama mwalimu ndivyo ninavyojisikia. Ningependa kuendelea na kufundisha zaidi, na kwa bahati nzuri nitaweza kupata nafasi kufanya hivyo, lakini katika kozi zingine. Kozi hii imehusika na sehemu ndogo sana ya ufuasi. Sehemu nyingine tumedokeza tu, na tutahitaji kuongeza kozi nyingine na mafundisho mengine juu ya baadhi ya maeneo ambayo tumeyapitia hapa. Tumekusudia kufanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu ina hatua. Safari ina hatua. Kwa hiyo tunahitaji kuanza sehemu, halafu tunajenga juu ya hiyo kitu ambayo tumeanzia sasa hivi. Kwa hiyo sio kwamba umefika mwisho wa safari yako kama mfuasi, hapana hata kidogo, isipokuwa umeanza hiyo safari, na kuna mambo mengi sana ya kujifunza katika maeneo mbalimbali ya Kikristo. Huenda katika mafundisho yetu hapa umeona kuna baadhi ya mafundisho ambayo yamekuwa mazito kwako. Umeona kwamba kazi hizo kweli nitaziweza? Kusudi letu halijawa kukupatia mzigo. Hapana. Kusudi letu ni kukuonyesha njia ya kuwekwa huru, kuweza kufuata, kuweza kuwa mwanafunzi. Na unajua hakuna tofauti katika kufaulu kama unasomea elimu ya yoyote ile ya ufundi au ya kiuniversity, popote pale ambapo utasoma unahitaji kujitahidi. Na hata unapojifunza ufuasi unahitaji kutoa jitihada zako na nguvu yako yote kusudi ufaulu katika ufuasi wako. Unapowekeza nguvu yako na muda wako katika utawala wa Mungu, katika ufuasi, unawekeza vizuri, unaweka hazina nzuri sana na unajenga utajiri ambayo utadumu milele na milele. Na itakufikisha mbali, itakufikisha mpaka kwa Mungu mbinguni. Ni kweli hatujui nani atakayefika mbinguni na ambaye hatafika. Na msingi ni kuamini na kubatizwa, nayo inasema kwamba ni msingi, na hiyo sio vigumu sana. Kumpokea Yesu, kuamini na kubatizwa sio vigumu sana. Ufuasi ni tafsiri yetu ya ile neno kuamini. Kuamini Yesu ni kitu gani? Na mimi ninaamini kwamba ni maisha yako yote, jinsi Mungu anavyotaka wewe uishi. Na kozi hii imejaribu kuanza kufundisha juu ya namna ya kuishi kama Mkristo. Mimi ninaamini kwamba imani sio kitu cha kuchezea. Ninaamini kwamba ni kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yako. Ninaamini kwamba ukitumia muda wako vizuri kwa kujenga imani yako vizuri na kufahamu jinsi Mungu anavyotaka wewe uishi, unajenga kitu ambayo kitakusaidia katika maisha yako ya mbele na ya milele. Jaribu kukumbuka kwamba hapa duniani tunaishi muda mfupi sana ukilinganisha na muda wa milele. Kama mtu hapa anakuwa mzee sana, labda anaweza kafikisha kwenye miaka 100. Najua kuna watu wachache wanafikisha mpaka miaka 100 ya umri. Lakini milele ni maisha, ni maelfu, yani tuseme ni maisha ambayo hayana mwisho, ndio maana ya milele. Kwa hiyo miaka 100, miaka hata kama ingekuwa ni 200, ni kama sekunde tu ukilinganisha na milele. Kwa hiyo tunahitaji kufikiria maisha yetu wa milele zaidi kuliko maisha ya hapa. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa na kuishi katika malengo ya milele. Na jinsi tutakavyoishi hapa katika muda huu mfupi hapa duniani, pia ni jinsi tutakavyoishi milele na milele. Kwa hiyo tunaweka msingi wa maisha ya milele katika muda mfupi tuliopo hapa duniani. Kuwa mwanafunzi hapa duniani ni njia ya kwanza kuonyesha jinsi mbingu ilivyo. Na wewe na mimi tunapoishi maisha ya kiwanafunzi hapa duniani, tunawavuta watu kupenda kufika mbinguni kwa sababu watavutiwa na maisha yetu. Mimi ombi langu ni kwamba utachukua haya mafundisho na utayatumia ndani ya maisha yako, na utapata maisha yanayovutia, yanayowavuta watu kwa Yesu. Wewe na mimi kwa pamoja tuweze kuwavuta watu kwa Yesu, tuweze kujaza mbinguni na watu ambaye wametuona sisi kama vielelezo ya maisha yaliyo halisi na mazuri. Na ninatumaini kwamba maisha yako yatakuwa mazuri kama unaanza kuishi kama mwanafunzi. Kwa hiyo ninaomba baraka za Mungu juu ya maisha yako, juu yako, mazingira yako na kila kitu ambayo unahusika nayo katika maisha yako. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kukufundisha hayo machache juu ya wanafunzi, na ninaomba Mungu azidi kunibariki nipate kuweza kukufundisha hata mambo mengi zaidi pamoja na walimu wenzangu katika Koinonia Bible School, uweze kujiendeleza katika Ukristo wako. Mungu akubariki sana na karibu sana katika kozi zingine ambayo tutazitoa hapa katika shule yetu. Karibu sana na Mungu akubariki sana katika maisha yako.